Kuchangia muswada wa shirika letu la utangazaji. Sisi hatufuatilii hao Mheshimiwa Spika, lakini wangalikuwepo humu ungeona kazi ambao wangekuwa wanachomekea chomekea. Dada yangu Matiko anataka kuongea ongea maneno hapa, lakini namuonea huruma. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Napongeza sana Mheshimiwa Spika viongozi wote wanaosimamia shirika letu hili kuanzia Mheshimiwa Waziri mpaka mzalendo Dr. Ayubu Rioba. Na mimi Mheshimiwa Spika, kwa kweli naunga mkono hoja kwa sababu sheria hii itatusaidia kutambua mwendelezo wa uwepo wa shirika la utangazaji Tanzania, kubainisha wajibu wake na malengo yake na majukumu na mamlaka ya shirika na masharti ya ulinzi na usimamizi wa miundombinu ya utangazaji na yanayofanana na hayo. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika, kupitia TBC na umuhimu wake, ndio maana naiomba serikali hapa iendelee kuisaidia shirika hili. Nimejifunza maneno mengi sana ya Kiswahili Mheshimiwa Spika. Nilipokuwa nazungumza nafikiri najua Kiswahili, kumbe Mheshimiwa Spika Kiswahili kina utamu wake. Na Kiswahili ni tembo. Maanake wanasema Kiswahili ni tembo, maanake kitu kimejaa nyama na kimenenepa. Kwa hiyo kupitia kijana na mwalimu Joram Nkumbi ambao wanamwalika Mheshimiwa Spika, nitakuibia utamu wa maneno ya Kiswahili machache ambayo kupitia shirika hili nimejifunza. Na kama serikali itawekeza na sheria hii itaweza, itamwezesha waziri kutunga kanuni zinazobadilika mara kwa mara kutokana na ujana na mazingira ya usasa ambao taifa letu na vijana wengi, hata katika zile nchi nyingine ambazo shirika litaenda kuwekeza, basi tutakikuza Kiswahili kwa juhudi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, nimesikiliza neno sako kwa bako. Nisha kulitamka hapa, lakini lilitokea TBC likasemwa na huyu mwalimu anayemwalika Joram Nkumbi, mpaka taasisi mbalimbali zikachukua kwenye matangazo yake ya biashara kutangaza sako kwa bako. Ukitaka kuzungumza bungeni hapa unaambiwa useme Mheshimiwa Spika, nitajamara na Sudi kupata nafasi ya kuzungumza hapa. Yaani ni bahati iliyo njema kusimama mbele zako Mheshimiwa Spika. Wanatuambia TBC, wanasimulia hadithi za mzee Mchekea Mwezi. Yaani kijijini kwenu ukiwa na mzee mmoja makini msikivu, basi unaweza kumuita mzee huyo mzee Mchekea Mwezi. TBC wanatusii tufanye ulumbi kila pahala, yaani tuzungumze lugha kwa ufasaha kila pahala. Tutondoe utondozi Mheshimiwa Spika. Angalia Kiswahili kilivyokuwa na raha cha kutondoa utondozi, yani kujadili kwa kina, hasa sisi wabunge. Wakati tunajadili basi tuchachawize. Point of interaction ile kutoana taarifa ni kuchachawiza. Mheshimiwa Spika, Kiswahili hicho chote tunakipata kupitia TBC. Kucheka na kuterema, yani mtu anacheka mpaka amepitiliza. Mheshimiwa Spika anatuhimiza tufanye mazoezi, basi anasema tusikifanye mazoezi sana, tufanye mazoezi mpaka tuhakikishe tunapata jasho jekejeke. Jasho ambalo linakulowesha tisheti yako ni jasho jekejeke. Haya yote tunayapata kupitia shirika letu hili. Kama lisingalikuwa limewekeza na limewezeshwa, basi nisingeliweza kuyajua. Tukizungumza tuzungumze kwa jitimai na buka. Na vijana TBC wanatusisitiza kwamba tusizidishe matukulele katika mambo ya kazi, yani tusizidishe mzaa mzaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hii nilikuwa nachomekea tu kujua umuhimu wa shirika letu. Kama lisingalikuwepo basi maneno hayo mimi nisingeyajua. Na hiyo maana yake katika ibara ya 5 na zile kanuni ambazo Mheshimiwa Waziri atakazoziunda, wanasema basi zitaruhusu maudhui kuwa na mazingira ya kisasa. Mheshimiwa Spika, mimi nimesoma pia chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mimi sidhani kama kuna audio sauti ya Mwalimu Nyerere ambayo imehifadhiwa pale tangu amekuwa kiongozi mpaka anang'atuka sijasikiliza. Kwa sababu pale chuoni kuna library. Lakini zile sauti wamezihifadhi katika mashine za zamani. Kwa hiyo unaweka headphone unasikiliza. Tangu huko mwalimu anaanza harakati za kutembea, sauti zake zote ziko pale. Lakini kupitia hii sheria hii sasa na wizara wanaweza kuzibadilisha zile, kuzipeka kwenye CD, kuzipeka kwenye flash, wakagawa kwa media mbalimbali na vijana wetu wakaweza kuzipata. Mheshimiwa Spika, nitaka kuzungumza leo katika dunia hii ya utandawazi. Mheshimiwa Spika, wewe uko busy hapa, lakini aidha jioni au muda wowote ungetaka kusikia habari za nchi yetu za msingi, ukipitia TBC ambayo imewekezwa vizuri unaweza kuzisikiliza. Na kwenye kamati mimi nilitoa mawazo Mheshimiwa Spika, nikafikiria TBC iende mbali zaidi, ikibidi habari za msingi za siku izitengeneze na hata kuziuza kwenye media nyingine. Kwa sababu leo Mheshimiwa Spika, nikuambie, unaweza kufungua media fulani kwa kuta habari za siku ya leo, kuna habari zimetokea bungeni au Mheshimiwa Spika kafanya Mbeya ama rais wetu ama rais wa Zanzibar, kwao sio kipaumbele. Kwao kipaumbele ni mambo mengine katika ubinafsishaji wa private sector. Unafungua mitandao ya kijamii, Yule mwenye media anakata kipande kina interest, mimi nikikosea hapa kile kinachomhusu yeye tu anakikata. Kwa hiyo tukawa tumependekeza, japokuwa wataalamu na wadau walivyokuja walisema jambo hilo ni ngumu sana, na bado naiweka kwenye meza ya viongozi wetu na mawaziri na watu wa TBC. Ikibidi wahariri wetu wa vyombo vya private na serikali wao wanakubaliana kwa siku kama ni habari 10, habari 5, warushe habari zao. Media private zirushe habari zao, hatuzizuii, lakini kuwe na habari za taifa kama baadhi ya nchi nyingine zinazofanya. Mimi nitajua saa 2 asubuhi ama saa 7 mchana ama saa 2 usiku, nikitaka kujua nchi yangu leo imefanya nini, nitafungua habari hizo. Na katika sheria ningejua ingewekwa labda ingesaidia kwamba anzisha media yako, rusha habari zako za Kilombero, rusha habari zako za Kichaga, za Kipare, za Kihindi, za Kimasai, lakini sharti katika media yako utarusha habari kwa dakika 5 ya taifa letu. Sasa wanasema oh, ikikosewa itakuwa na adhabu, itakuwa na namna gani? Je, mhariri wa TBC tutamwamini vipi? Basi wahariri hao wawe na bodi yao, Mheshimiwa Spika, wakae wakubaliane jioni saa 2 usiku kila media itarusha kwa dakika 5 habari kama hizi, kwamba tutakuwa na habari 10 au 20 za nchi yetu. Nikijua leo kuna mafuriko sehemu, leo kuna matrekta yamegawiwa, leo kwenye kilimo tuna hiki, itatusaidia sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa napendekeza kwamba hili ni jambo la msingi sana, tukiendelea nalo katika dunia hii ya utandawazi, kila media inazalishwa na interest zake. Na sisi vijana sasa hivi Mheshimiwa Spika, tunafungua tu Instagram, unakutana pale na kaka zangu wakina Maulidi Kitenge, wanafanya kazi nzuri. Ukishashika pale umemaliza, umeshapata habari zote, unafikiri kwamba umemaliza jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, huku nikienda kumalizia, nasisitiza sana umuhimu wa kuendeleza shirika letu la utangazaji TBC, kuliwezesha kuipa nguvu ya kisheria, kumpa waziri nguvu ya kubadilisha kanuni kulingana na wakati, ili tuweze kuendeleza nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.